Idi Kipagwile, moja pia kati ya nyota ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana Majimaji, Azam, Namungo, Polisi Tanzania pia. Kwa sasa anapiga katika kikosi cha Dodoma Jiji Football Club na ameanza ligi kwa kasi kweli kweli. Kwenye mchezo mmoja nyuma uliopita dhidi ya kikosi cha Namungo, yeye ndo alikuwa mchezaji bora wa mechi. Idi, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa. Na ligi imekuanzia vizuri zaidi.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
Sawa, mimi Idi nimekufahamu Majimaji wakati ule kwenye kiwango bora zaidi, Azam wanakuchukua na Azam wanakutambulisha kwa ukubwa zaidi kwenye mpira wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Kilicho kuondoa pengine Azam ni nini?
Unajua sisi mpira ni kazi yetu eh. Mpira kazi yetu. Azam nilicheza kwa mafanikio, lakini nilipofika muda wangu mimi wa kuondoka, nikaondoka. Sio kwamba waliniondoa. Unajua kila msimu wanakuja walimu wapya, kwa hiyo falsafa zinakuwa zinabadilika, lakini pia mchezaji ukishakaa sana sehemu moja, inabidi ukatafute changamoto nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo niliondoka vizuri Azam, nilikuwa nimemaliza contract yangu, basi nikaona ni vyema nikatafute changamoto nyingine sehemu nyingine.
Nadhani kipi ambacho huwa kinawakwamisha wachezaji wanapoenda kwenye hizi timu kubwa kushindwa zaidi kuperform? Angalau umeperform kuna misimu ukiwa na kikosi cha Azam Football Club kabla ya kuweza kuondoka. Wachezaji wengi wanashindwa kufanya vizuri wanapoenda kwenye hizi timu kama Simba, Yanga pamoja na Azam.
Binafsi naonaga swala kubwa ni kwamba ni kuaminika. Yani unajua unavyoenda kwenye timu kubwa mna compete na wachezaji wa mataifa mbalimbali. Na ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Kwa hiyo yani mzawa inakuwa gani kama ni second option. Lakini kwa wale wachache ambao wanapambana mnaona wanapata nafasi wanacheza. Kwa hiyo kikubwa wengi sana kinawakwamishaga naona ni upatikanaji wa nafasi. Kwa hiyo yani wanakuwa hivyo.
Sawa, baada ya Azam ni Namungo, si ndio? Namungo wakati ule kimataifa umeenda, lakini baada hapo ukaenda Polisi Tanzania. Kuna mechi ushawahi kufunga magoli matatu ukiwa na Polisi Tanzania, ilikuwa ya FA Ulikuwa wakati upo KMC, ushakufunga magoli matatu, ilikuwa ya FA.
KMC.
Mpira vipi, ulipewa?
Ya, nilipewa, ninao.
Ilikuchukua muda kiasi gani kupewa ule mpira? Maana mimi nilisikia story kwamba baada ya game mpira kama ulipiga nao tu picha, baada ya hapo Idi ya kupewa mpira mpaka watu wakaja kupaza sauti ndio Idi akaenda kupewa mpira.
Walichokisema wao ni kwamba kituo kilikuwa na mpira kwa siku ile. Kwa hiyo nilipewa mpira wa timu kwa ajili tu ya kupiga nao picha, lakini baada ya muda walinikabidhi mpira wangu.
Kumbe mpira ulipewa.
Nilipewa.
Polisi Tanzania baada ya hapo kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwa CV yako wewe ya kucheza mpira kuwa kwenye timu au kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwemo wakati Polisi Tanzania inashuka daraja?
Hicho ni kitu ambacho hakuna mchezaji ambaye anakipenda kija kimtokea sasa kwenye karia yake. Lakini ligi yetu tunaiona jinsi inavyokuwa. Yani ukifanya masiara unashuka kweli. Kwa hiyo sio jambo zuri kwangu binafsi, lakini ilishatokea. Ilishatokea, tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuipambania timu iweze kubaki, lakini ikashindikana. Kwa hiyo ni doa kubwa sana kwenye karia yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kusonga.
Ushakuitwa timu ya taifa? Maana mimi toka nimeanza kufuatilia sijawahi kuona ukiitwa timu ya taifa. Unakiwasha kuna kipindi, lakini nafasi ya timu ya taifa inakuwa issue.
Sijawahi kuitwa kwa sababu ile ni timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji tuko wengi, wazawa tuko wengi. Kwa hiyo hata ambao wanakuwa wanaitwa kwa kipindi tofauti tofauti wanastahili. Kwa hiyo mimi bado naendelea kuamini kwamba siku yangu bado ipo. Mimi nitaendelea kupambana, basi Mwenyezi Mungu akifanya wepesi basi mtaniona timu ya taifa.
Kuna uwezekano wa Idi kurudi kwenye fomu yake ambayo alikuwa nayo Majimaji wakati ule mpaka Azam FC wanakuona?
Uwezekano upo. Uwezekano upo. Mimi mwenyewe binafsi sijawahi kujiona kama nimeshuka form. Mimi binafsi sijawahi kuona kama form yangu imeshuka. Kwa hiyo uwezekano upo kwa sababu nakifanya kile kile ambacho nakifanya siku zote. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunijalia uzima, japokuwa majeruhi sometimes yanakuwa yananirudisha nyuma, lakini najitahidi kila ninapokuwa sawa niweze kupambana kutokana na situation ya timu na hali yangu binafsi inavyokuwa.
Kuna namna watu wengi wanadai kwamba mkifundishwa na walimu wa kigeni, wewe umefundishwa na Zaira, kuna kipindi Azam pia umefundishwa na kocha wa kigeni, Namungo ulivyoenda ulimkuta Morocco wakati ule.
Alianza Itimana.
Yes, sasa Itimana, baada hapo kaenda ukamkuta Morocco. Kuna ukweli kwamba mchezaji wa kizao akifundishwa na kocha mgeni kuna vitu vinaongezeka zaidi tofauti na baadhi ya makocha wengine wa kizao.
Sidhani. Makocha, nadhani makocha ni wale wale. Awe mgeni awe mzawa. Tofauti na kuwa labda ni falsafa tu. Lakini makocha ni wale wale. Kwa sababu tunaona kuna timu zinafundishwa na wachezaji na makocha wa kizawa.
Na zinafanya vizuri, na ndani ya miongoni mwa wachezaji ambao wapo ni wachezaji wa kizawa pia. Kwa hiyo yani nadhani kufundishwa na kocha sijui mgeni na kufundishwa mzawa haina tofauti. Haina tofauti, tofauti inakuwa ni kwa wewe mwenyewe mchezaji unapokeaje yale ambayo unafundishwa. Basi hakuna utofauti kati ya kocha mzawa na kigeni.